Rahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu vinavyoendelea katika chaneli online Ndauka Islamic TV, bado tunaendelea katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Nachingwea. Tupo na imamu wetu hapa Muniru ambaye anaongoza dini ya Kiislamu, ni mrithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiunge nasi ili uweze kupata elimu na maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Shekhe, wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu vinavyoendelea katika chaneli Ndauka Islamic TV wanapenda wanahitaji kukutambua jina lako nani?
Kwanza mimi naitwa Kazumari Hamisi Unika.
Naam. Hii masjid tuliyokuwepo ni masjid inaitwaje?
Hii ni Masjidi Hidaya iliyoko wilaya ya Nachingwea hapa kata ya Ugawaji mtaa wa Mianzini.
Naam. Imamu, tunaomba utueleze ndani ya uongozi wako una Waislamu wangapi ndani ya kijiji chako au kata hii?
Naam. Inshallah biidhnillah, katika kata hii ya Ugawaji mtaa wa Mianzini na Waislamu takriban 250 na zaidi kidogo, isipokuwa hao ni wamekuwa ni Waislamu. Kuna Waislamu wanaoswali swala tano takriban kama 55 au 60, ila wale wengine Ijumaa kwa Ijumaa, na wengine ndio wamebaki kuwa Waislamu kama Waislamu.
Kwa wale ambao bado hawajajaliwa kuingia katika nyumba Mwenyezi Mungu na kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, una mpango kazi nao gani?
Au mpango wetu, kwanza tunashukuru Mungu, kuna makundi ya tablighi huwa yanakuja, tunawapokea hapa msikitini kwetu, tunafanya jaula za kutoka kuwaelimisha, kuwapa japo mawili matatu, tunajaribu kuwalingania baadhi ya wale ambao Mwenyezi Mungu amepanga kuwaongoa, huwa anawaongoa anawaleta msikitini, tunafanya nao ibada.
Naam, imamu wetu anatueleza kuwa mpango kazi wao kuwa wana jaula ambalo ni la fi sabilillahi, ni linapita nyumba hadi nyumba, mguu hadi kwa mguu, kisogo hadi kisogo, ili kwa ajili ya kuwakumbusha na kuwavuta kwa ajili ya kuingia nyumba ya Mwenyezi Mungu Allahu Azza wa Jalla na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo ni maagizo ya Mwenyezi Mungu yalifika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuendelee kusikiliza na kupata taarifa ni hapa hapa katika channel Ndauka Islamic TV. Taarifa utaletewa sehemu yoyote ulipo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare ili wengine waweze kupata taarifa zetu. Pia watoto wanafunzi hapo wanasoma wanafunzi wangapi?
Kwa uchache wanasoma kama wanafunzi zaidi ya 20 na kitu, isipokuwa wanaohudhuria katika masomo labda wastani wanafunzi 15 14.
Ulijua tatizo ni nini kuto kuhudhuria kwenye masomo ya dini?
Tatizo kwa sasa hivi tukipeleleza au tukiangalia, wengi wanakuambia wako bize na masomo ya shule za msingi, wengine darasa la 4 kwa ajili ya mitihani. Ujaji wao wa masomo ya dini huwa kidogo inakuwa changamoto zaidi tu, kama siku za Jumamosi na Jumapili ndio tunawapata.
Lakini pia shuleni naamini kwamba kuna vipindi vya dini vinavyoendelea. Je, katika wewe imamu ni kiongozi wa dini sehemu yoyote unaaminika, ulishawahi kuweka mpango kazi wako kwenda kutoa masomo kule shuleni?
Kwa mimi sijawahi kwenda, isipokuwa kuna utaratibu wa shehe wa kata huwa wanafanya maandalizi ya kupeleka ujumbe kule mashuleni, kwenye shule za msingi na masekondari. Ndio hali ndio iko hivyo.
Kwa kumalizia kipindi chetu, kwa wale ambao bado hawajajaliwa watoto wao kuwaleta katika masuala ya Mwenyezi Mungu Allahu Azza wa Jalla na maamrisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hao wewe hili jambo unalizungumzia vipi?
Naam.
Unaleta vipi ujumbe wako?
Kwa wale ambao watoto wao bado hawajabahatika kuwaleta katika madrasa kwa ajili ya kuwasomesha watoto wao, tunawaomba wafanye kila liwezekanalo kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna maisha baada ya haya. Sasa unapokuwa unamfundisha mtoto wako, unampeleka madrasa, unajenga ahera yake na ahera yako wewe ukiwa ni mzazi.
Ina maana ukiwa haujafanya changamoto hiyo kwa kumfundisha mtoto wako, basi wewe mwenyewe unajipalia makaa ya moto mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo nawaomba tujitahidi sana kuwahimiza watoto wetu waje madrasa wasome elimu ya dini.
Naam, imamu amezungumza kuwa kwa wale ambao wanawaficha watoto wao kwa ajili wakaja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu au kuja kuchukua maneno ya Mwenyezi Mungu Allahu Azza wa Jalla. Kuanzia sasa jiandae kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu Allahu Azza wa Jalla. Kabla haujafikia hapo, unahitajika mtoto wako kuja kujiunga na madrasa. Madrasa hii inaitwaje?
Ni Madrasati Hidaya.
Naam, madrasa hii inaitwa Madrasa Hidaya. Bado inahitaji wanafunzi na walimu wa kutosha wenye uwezo mkubwa wenye kusoma Qur'ani na tafsiri na sira za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapo. Mimi ni Darwesh Dua kutoka Ndauka Islamic TV nikiripoti kutoka Nachingwea. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndauka TV, elimu kwanza.